Na Ruto, na Ruto juu kwa Ruto ulipo ngapi?
Sasa hata upcoming nini? Upcoming TikTokers.
Si uko kwa Ruto saa hizi unapewa ngapi juu kwa Ruto?
Get the point? Shida nyamaza Nido. Hiyo mambo ya kuenda kwa Ruto kubaki.
Ah, acha kushinda hapo.
Hata siku ile kupeleka ukapewa.
Ah, acha
Kama ni pesa inakuuma. Ngiri 5 ni pesa ya kushinda ukipeleka watu kelele hapa, ngiri 5 ni pesa gani?
Nini ulifanya?
Mimi nilienda kama aspirant.
Ulifanya hivyo.
I went as an aspirant because nilienda huko kwa sababu nilikuwa nataka kuwania kiti bwana na pia na chama cha UDA.
Ulienda ukapewa 5,000 ukakasirika ukaenda one time. Ulifanya hivyo.
Hii ilikuwa mkutano
Kwa nini ukaa Ruto?
bwana. I'm an aspirant. I'm an aspirant wa mtoto wa Deward bro, with UDA.
Nasema kwa nini hukukaa kwa Ruto after umeenda State House?
So unataka nifanye nini?
Haukukaa kwa Ruto. Ulirudi one time kwa nini?
Nyamaza bwana Nido. Nido, you are too much in the
Kwa nini? No, I'm actually simple.
Nido, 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 you are an heckler.
No, jibu swali. Ulikuwa two term because upewe ticket.
Nido, you are an heckler, please.
Sikiza, ulikuwa ulikuwa candidate, ulikuwa candidate upewe two term.
Na Nido, Nido sitawahi ingia life yenye huko.
After umeenda State House ulirudi one term kwa nini? Why do you go back to one term?
Nido nakwambia Nido sikiza hapa. Sitaingia live.
Nido, you are yapping. Nudo is yapping. Ai.
Your time to speak, ukaongea yote.
Oh, what I'm saying,
Sasa unawasia watu time hapa na kelele kelele, heckling after heckling. Why can't you listen to somebody?
Jibu swali na kuuliza swali rahisi, kwa nini ulitoka two term ukaenda one term?
Kuna ya swali, maswali imefika.
Hiyo swali.
Nido, why can't you let somebody submit his points
Answer that question.
Moha mute jamani.
smoothly? Why are you becoming an heckler, Nido? Hapa tupigani vita bro.
Moha,
Tunajaribu kuelimishana tu 1 2 3. Bro, hata mimi niko I stand
Kuelimishana kushinda, kuelimishana kushinda ukisema Kalonzo ni mbaya ndio kuelimishana.
hata mimi I stand here, hata mimi mwenyewe niwasikize. Nido, you know you are
what I'm saying,
Bulldozer, hebu taarifa. Bulldozer, unasemaje Edith?
Okay.
mi nasema one, hii timu yetu ya one term, kama hujui
Eh,
Yes.
kujituma, kama hujui kujituma, kama hujui kujitafutia pesa, nenda tu two term mahali kuna handouts, lakini usitoke na ubaya.
Sasa Edith, wacha nikuambie kitu moja. Let me tell you something.
Eh, sisi tunajitegemea, we fuel our cars,
Nyamaza ni sawa. We ni raia wa kawaida.
we brand our go on.
We yako ni funny simu kwa Sifuna unampenda kwa.
Sijamaliza kuongea bwana, you are yelling, you are yapping.
Sikiza nikwambie kitu hapa. Nyamaza.
Bulldozer, wacha huyo demo aongee. Bulldozer, hata
Thank you.
Unajua anaongea vitu hajielewi huyu.
nyamaza.
Unajua huyu anakwambia mimi na yeye ni raia.
Mimi sijielewi.
Bulldozer, bulldozer relax. Bulldozer relax.
Mimi ni blogger.
Bulldozer, you are yapping, for heaven's sake.
Bulldozer relax.
Eh.
It's my time. I was silent when you are misleading people. Sasa mi nasema if you don't have money, please leave one term. One term tunajitegemea, we fuel our own cars, we brand our own t-shirts, we do our own stuff to support Sifuna.
Ah, acha uongo, acha uongo. Hiyo ukora yote iko pale ndani
Sasa wewe nenda tu two
Bulldozer tulia, bulldozer, bulldozer
unasema bwana. Why
term for
tulia.
you, why you
handouts. Just go
Tulia
misleading people here?
for your
bulldozer.
Mimi si kapunda kako unitumia vibaya kulipa ni seli ya ujinga na kazi yako na
Tulia bulldozer. Tulia bulldozer.
Thank you. Sasa nasema kama una mfuko mzuri,
Bulldozer tulia.
kako wewe.
nenda tu kwa handouts tafadhali, lakini usituharibie jina.
Ulikuja Nairobi kufurahisha watu.
Usiende kusema sijui kuna nini.
Kama ulikuja Nairobi kufurahisha watu na kuhesabu magorofa, endelea. Mimi siko hapa kuhesabu magorofa Nairobi, hapa kufurahisha watu.
My friend, sisi hatukuja kufurahisha, tuna maana tunajisimamia.
Sawa?
Na nane, Moha, Moha, next year mwezi wa nane Ruto anaenda huko atafunga TikTok, sijui mtaongelelea wapi.
Hatutegemei Sifuna tufacilitate.
Kura hampigi mkiwa na TikTok, mko na hiyo taarifa? Kaeni hapo, sijui mnauza wapi tena, hamna habari.
Alafu mnasikia good news.
TikTok
Mnasikia good news.
Hawa watu hamuelewi. Kitu moja mnafaa mjue. The moment unaona TikToker wote ako hapa kwa mtandao na ni host, that person ana incur a lot of expenses. Ni vile hata mwezi waambia hapa. Hivi we incur a lot of costs hata sisi wenyewe kwa host hapa muongee. Suppose tuamua fungua live zetu jamaa.
Tuende kama mgaba hata sisi tujiondoe.
pesa, mnatumia pesa ndo tuingie hapa.
Fungua yenu moja. You get the point? Wanawaambia mnyamaze. Na wanawaambia mnyamaze. Wacha kuniambia hapa propaganda yenye hakuna. Mimi siasa si mgeni kwa siasa.
Bulldozer relax. Bulldozer si swali naulizwa.
Mimi sio mgeni kwa siasa.
Bulldozer si swali naulizwa swali.
Kwanza mjue hivyo. Eh.
Mbona bulldozer, umesikia hii issue hapa. Jamaa alikuwa anasema umeenda State House umepatiwa kitu umekuja ukacomplain hapa ukaenda kwa opposition tena umerudi tena huko huko tena.
Mhm. Mhm. Yeah. Good.
What's going on?
Kitu ile iko hapa, sikiza Moha. Kitu moja nataka kuambia hapa Moha. Mimi first of all nilienda State House, sikatai. Na nilienda kama aspirant. Ruto alikuwa ameitana aspirant, wala watu wenye wanataka kusoma viti na chama cha UDA. They were 12,500 delegates. Na tukaenda wengine hapo, ndio uende State House kitu ya kwanza ulikuwa na register kwa website, kwa UDA platform, una register kama aspirant na unalipia ile kosi ambayo chama inaitisha. Bro, and that's what I did with my own money na nikaregister kama MC aspirant wa Mtito Andei. Na sasa hiyo already I'm a bona fide member of UDA. Sasa naweza simama kiti Mtito Andei vizuri sana na kila kitu, hata grassroots nika apply pia grassroots. Grassroots nikalipia. Yes.
Mayouth sahii wamechagua Sifuna wote. Mayouth wote wamechagua Sifuna. Tusidanganyane hapa.
But si mayouth wote.
Mayouth, majority, I mean majority.
Danganya watu, si wote. Yeah, labda useme hivyo.
Wamechagua Sifuna. They want to get rid with the system na hao wanafunzi wa Moi, those in government and opposition. Will you join the movement?
I cannot because one thing, why am I saying this? Siwezi support Sifuna na tukienda kuanguka nikiona. Sifuna for him to sail through, lazima kina Gachagua throw it. Kina Kalonzo wote throw it. Wa low ego wa throw it kwa Sifuna. The same to Matiang'i.
But the guy, but the guy, but the guy, but the guy, amekubalia kila kona.
Kisii. Wapi ndugu? Nakwambia siasa mnaipiga mnaona ukaa jokes. Lakini niwaambie fact eh. Siasa ni statistical na siasa ni dynamic at the same time. And let me tell you kitu hamjui hapa. Sifuna for him to sail through, lazima hawa wazee wote watatu wanne wenye wanaungana pale kwa Munyoro waunge mkono Sifuna. Kalonzo aseme pale Ukambani, Sifuna tosha.
It is not must. It is not must.
Gachagua asema nikwambie ukweli, hii siasa ni tribal, na mtakuja kuniambia pale,
Devi unasemaje bro? Devi unasemaje?
Ni aje bulldozer?
hii siasa ni tribal.
Bulldozer.
Already these people already watu washaji arrange na ile kakuni ya tribal.
Haya, bulldozer.
Angalia sahii Matiang'i, Mkisii yote ukimuuliza saa hizi who is preferred candidate wa Kisii wengi, majority watakwambia ni Matiang'i.
Kidogo
Kisa na maana ni mtoto wao. Enda Ukambani sahii uulize whom do they feel that can be president 2027, watakwambia ni Kalonzo.
kidogo
Why are they not mentioning Sifuna? Juu Kalonzo ni kabila yao. Enda pale Mlima waulize nani
Na wewe umesimama wapi?
kidogo.
tulia pale Mlima watauliza waulize nani kingpin wao, atakwambia ni Gachagua.
Unajua?
Tell me hawa watu utafanya utaconfuse nini wa support?
Ah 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 the Kikuyus hamtaki Gachagua.
Haya, sikia bulldozer.
Devi unasemaje bro? Muulize swali huyu jamaa.
Bulldozer.
Yeah.
Mi naweza wa advise hivi. Unajua kitu yenye bulldozer anasema ni zile sera wanauzanga wakiitwa maybe State House, eh? Lakini ground ndio itaamua. Nakumbuka kura za Wakenya, kura zinaenda kupigwa 2027 ni collection ya Gen Z, yani generation zote, na hauwezi dictate hii kura inaenda kupigwa this time, sio ile imekuwa ikipigwa na wazazi mababa zetu, na sio ile ya wazee vile bulldozer anaiweka. So hiyo narrative ako nayo ni ile anauzanga kwa members kwa boardroom wakiwa huko ati oh, ground imeamua hii, ground imeamua hii. Hii ground ni unpredictable, hauwezi tell. Na saa hii hata vile unaona vitu zimepandishwa sijui nini nini, watu wametulia, si ati wametulia, wanangojea the right time. Yani ni kama kidonda imeripe inataka kulipuka. So wewe kaa hapo ukifikiria kwamba ati una regroup kura kama kondoo zinataka kwenda kuchinjwa, ati oh Nyanza iko hivi, ati oh Western iko hivi, ati oh Ukambani iko hivi. Hiyo ni kuregroup watu, lakini watu wameshachanuka.
Ni sawa, wewe unasema ni kugroup watu, but the mere fact remains eh.
Kumbuka wale watu wataonekana wanapiga kura kinyume na vile matakwa ya Wakenya wanataka, hata hiyo vote itakuwa ina.
Siasa ya Kenya iko structured kwa brother.
Nakumbuka kura itahesabiwa kwa kila polling station. So sikiza, sikiza, sikiza tu.
But bulldozer, Wakenya wamechagua Sifuna.
So hiyo ukabila unasema, kumbuka tulielezewa na hiyo ukabila unasema
Mtanifurahisha. Nitakuwa hii Kenya. Mimi nitakuwa hapa Kenya kwa vizuri. Mimi unajua uzuri time inaenda vizuri. Nitakuwa hapa nione hiyo vitu mnasema because mimi what I know the reality wa siasa Kenya hapa vile naijua mimi. Hakuna leader na Gen Z wake brother. Angalia sasa Gachagua. Gachagua na Gen Z wake wanamsupport. Ukienda Kalonzo ako na Gen Z wake pale wanamsupport.
Bulldozer, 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 let me tell you one thing bro.
Ukienda pale kwa Uhuru ako na Gen Z wake wanamsupport. Kila mtu ako na leader wake.
Let me tell you one thing bro.
wewe
Si Gen Z wote
Bulldozer,
bulldozer una
wako
bulldozer, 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 Ruto akirudi mimi nahama Kenya.
mislead watu.
Naenda zangu Kongo.
atarudi wa apply na atarudi.
Kalonzo akiwa president mimi nahama Kenya.
Huyu msichana anarudi.
Bulldozer,
Unasema nini kama Ukambani sasa tumekata nusu sasa hivi UDA. Ukambani sasa hivi
bulldozer na mislead
Ruto hawezi
UDA brother.
watu. Mimi naweza sema hivi, bulldozer na mislead watu.
Hakuna mtu anataka Kalonzo sasa hivi Ukambani.
Je,
Kalonzo hatumtaki Ukambani sisi.
Ile narrative anauza watu.
Brudosa,
bulldozer,
We don't need Kalonzo Ukambani sisi.
Brudosa,
Kalonzo
bulldozer.
Brudosa, kama Ruto hatarudi
amezeeka ya kutosha hata akolewa asubuhi.
Lakini tuambiane tu ukweli, yani akina nani umetuletea Moha?
wewe utahamia wapi?
Ruto hawezi
Kama Ruto hatarudi utahamia wapi?
Ah, Moha unataka tu kutuambia.
Ndio nawaambia,
Moha ni akina nani hawa?
Brudosa, Brudosa, kama Ruto hatarudi kama hatarudi utahamia wapi?
ndio nawaambia hivi. Kalonzo mwenyewe ameshindwa kuleta change ile miaka hiyo. Nini nini? Ruto anarudi asubuhi.
Kama Ruto hatarudi,
Mimi nakwambia Ruto anarudi asubuhi na mimi sibahatishi.
hatarudi, kama hatarudi basi arudi.
Na mimi sibahatishi, Ruto anarudi asubuhi mapema. Na waashue. Na hiyo siku najua mtajinyonga na kamba.
hata
Moha,
wewe
Mtajinyonga wengi na kamba.
Moha, kama Ruto
pesa yake sahihi ukienda
Huyu msichana anarudi.
hatarudi tutasalimia Brudosa. Kama Ruto hatarudi tutaenda kusalimia Brudosa, si unasikia?
Nakwambia msichana anarudi. Na ina noma.
Tutaenda kusalimia.
Na mimi nawaambia msichana anarudi. Na mimi nasema confident.
arudi.
Na mimi nasema with yenye to deserves.
Arudi,
Ruto anarudi asubuhi mapema sana. Na hata kuna nawaambia na mtakuja
arudi, wakula tu pesa arudi, arudi.
Sisi unajua
kuniambia.
Meshko, nimeona eh?
Hakuna mzee anaenda kutuongoza tena.
Mfuko ya bulldozer ninaongea, mwelewe tu.
Hiyo sio ukweli.
Bulldozer, bulldozer, bulldozer,
Hiyo ni mfuko ama nini?
Moha.
bulldozer, nimekwambia Kasongo kirudi, mimi naama Kenya.
Ukipima hii siasa ule Moa, Moa, Moa ni Moa, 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 Moa ni kule swali hapa Moa.
Naama Kenya mimi.
Jana uliona Matiang'i akihojiwa kwa Citizen JKL jana. Mliona, si ndio? Unakumbuka Matiang'i akiuliza swali vizuri. If Kalonzo atakuwa flag bearer pale kwa Bajina atakubalika, utamsupport? Alisema nini? Baada ya kusema yaani swali tu direct ya kusema yes or no, ama aseme kama opposition itamchagua nitamuunga mkono, na kama watasema ni mimi waniunge mkono. Lakini alitumia paragraph ngapi kueleza hiyo story kukubali? So what do you mean? So tukiendelea hapo mbele kutakuwa na vita kwa meza, kutakuwa na vita nyingi sana pale kwa meza.
shida. Hiyo ni stori za jaba hizo.
Na expect kuna high chance opposition itaenda kusambaratika. Kila mtu atachart his way.
Eh?
Matiang'i ako na pressure wa Kisii wanamwambia usiachilie hiyo kitu.
Nini?
Wakamba pia wanaambia Kalonzo hivyo usiachilie hiyo kitu.
Uongo, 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 uongo,
Mutula ako neutral hapa ni Gachagua. Gachagua ndiye ako neutral hapa.
No, kura tushapiga bana.
uongo.
Naambia Gachagua ndiye ako neutral hapa.
Bulldozer anadanganya uongo,
Sisi ndo tulikuwa tunaibia Ruto kura na sisi ndo tutaiba sisi wenyewe.
Lakini Wakisii wana pressure Rais Matiang'i.
Yaani sisi ndo GNC ndo ilikuwa inamuibia kura.
Kidogo
GNC
Goliath goja.
uongo.
na GNC ndio imekataa.
Bulldozer anadanganya watu.
Goliath goja. Wakisii wana pressure Rais Matiang'i akuwe flag bearer. Na wanamwambia kama utakuwa flag bearer usirudi Kisii, sisi tutatafuta njia nyingine. Kama uta fight pale kwa meza.
Uongo, uongo, uongo.
Kalonzo pale Wakamba hivyo ndo wanampea pressure.
Hata Matiang'i apewi Kisii.
Samson, Samson, hebu kidogo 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 tu.
Moha, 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 Moha. Kidogo tu. Kidogo tu Moha. Kidogo wewe ndio na point, wewe ndio unataka kuongelesha. Bana, it has been about one hour. Ni Bulldozer na Nido alikuwa anaongea hapa. Hakuna kitu ya maana wanatuambia.
Thank you.
Pia wewe shida yako ni nini? Huoni kuna shida?
Bulldozer nimemuita Meshko kwa sababu nilikuwa niko na maswali na yeye.
Wewe tuambie yako. Mimi nimezungumza yangu nikasema Ruto ni two term na Ruto ni two term.
Kwa clarify kitu.
Wewe ongea yako tukusikie pia.
Ruto ni two term na anaenda nyumbani. Hatukatai. Ni two term ya kwenda Sugoi.
Toa Goliath, ongeza hapo two term, toa.
Ya kwenda Sugoi. Yaani
Two term, toa
Yes, ni
ni two term ya
kama
two term.
Sugoi.
Kalonzo, wote wanaenda nyumbani.
Yeah, Ruto ni two term.
Yaani ni two term ya Sugoi.
Na mzoe hiyo mapema.
Two term, toa.
Two term.
Sijui kama utahama Kenya ama utaishi na yeye Sugoi.
Mesh, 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 Mesh,
Sisi kama hata si kama Gen Z wa Ruto tunasema Ruto two term. Si ni Gen Z wa Ruto.
Mesh.
Eh.
Umeangalia simu yako? Bulldozer, Bulldozer, usitutishie na huyo mjomba wako bana. Wewe na mjomba wako mnaenda zenu. Msitutishie tena ni half term sisi. Mimi ni mtu half term najua. Bulldozer.
Sijaangalia simu.
Sawa, wewe usiangalie. Sawa. Wacha watu usiangalie. Bulldozer, Bulldozer, mimi nakwambia wewe angalia mgonjwa wako mwingine Pinches ndo huyu hapa. So guys, unajua we are just talking bana, msikasirike ama nini. Tunaongea tu. Edi uko unasema nini Edi?
Mwana nataka kuambia kitu Moa.
Nilikuwa nawaambia, mmesikia
Mwana kuambia hivi.
Kidogo kidogo bulldozer, kidogo bulldozer, bulldozer kidogo.
Unaona hii kitu ya Olkalou tunachukua UDA.
Siumute.
Kidogo kidogo bulldozer, bulldozer kidogo. Edi tunasema aje dadangu?
Mmesikia story ya DCP? Mmesikia mambo ya Gachagua? Eh? Amedrop nanio kwa governor na ameembrace Babu Owino. Nyota nakwambia. Tuna nyota ya Wakikuyu, Sifuna na nyota ya Wakikuyu ya kuwa preso.
Nakwambia sisi ndo maanake
Tunaenda tukienda.
Amemwendosi, amemwendosi.
sisi ni Bantu.
Nyota iko na Wakikuyu ya president, mpende msipende, na imeanza kwa kung'aa kwa Sifuna. Take it or refuse it. Nyota DCP idrop governor, iembrace Babu Owino and you can underestimate that.
Mujue walio sisi ni Bantu.
Oh, mtashangaa.
Okay, okay.
Yaani ni one term.
So you mean Babu Owino amepatiwa hiyo ticket ya DCP?
Hiyo chama inaitwa DCP inaitwa
Chama inakuja, chama inakuja, nimekutumia chama.
hiyo chama inaitwa inaitangwa dicalcium phosphate.
Haujaona?
Hiyo ni DCP ya fertilizer. Hiyo hata kuna mahali inaenda bwana.
Chama inakuja,
Chama ni moja, chama ni UDA
Bulldozer,
chama
bwana.
bulldozer, bulldozer,
inakuja ya youth.
Unajuanga kila kitu.
Chama ni UDA.
Bulldozer, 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 hebu
bulldozer.
Unajuanga kila kitu.
Can you be an
bulldozer.
It's only a Ngoja ngojeni kwanza, acheni niwapige.
expensive blogger, please? Can you just up your game and become an expensive blogger?
Acha niwapige lecture kidogo.
Bulldozer, Bulldozer, hebu tell us, hebu niambie kama ulipatiwa cash ngapi ulipatiwa? Be honest, bro.
Moja, shida ni moja. Unaona kama mtu akienda two term unafikiria ni pesa atapewa. Kwani mtu msiconfuse mtu wa two term akuja one time na umpea pesa pia? Kwani hamna do? Kwani nyinyi mmesota? Eh? Si muombe gava
Let's be honest, Bulldozer. Let's be honest, Bulldozer. Let's be honest.
Hey, pesa yetu ni ya Sifuna.
Let's be honest, Bulldozer.
Mimi napenda Ruto sana by the way. Mimi napenda Ruto, I like what he's doing. Napenda Ruto. Ruto anachapa kazi na mimi na focus what is Ruto. Mimi na focus yule kiongozi anafanya kitu, si about mtu wetu. Kalonzo ako pale Ukambani anataka kiti ya president na
You are paid to say that.
Bulldozer, bulldozer.
simsupport.
You are paid to say that.
Bulldozer, hiyo time ingine kwani hakuwa anafanya? Hiyo time ingine,
Kwanza kwanza kwanza
Lakini bulldozer, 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 bulldozer.
hiyo time ingine hakuwa anafanya.
Lakini bulldozer, bulldozer, tuambiane ukweli, hata kama ni uchawi wenyewe, hii yako ni hatari hii yako.
Ni kupima siasa, ni kupima siasa.
Ulikuwa unasema Kalonzo Musyoka, Kalonzo asikuje.
Mtu mjanja anapimanga siasa. Unajua nasemanga hivi Moha, only a fool can't change his mind.
Eh?
Eh? Ukiangalia siasa vile inaenda na trajectory, unapima, unaenda ukipima, ukianalyze, unaangalia vile kitu inaelekea. Mimi nilishapima hii kitu nikaona mpaka long term.
Moha, Moha,
Nikaona Ruto asharudi kitambo mapema sana.
Eh.
Hii kitu Ruto asharudi.
Moha, wacha ni Bulldozer, acha nikwambie.
Hata hakuna mambo ingine.
Bulldozer, tulia, tulia nikujibu.
Yeah.
Wewe Bulldozer huyu ndiye amefanya sisi akili yetu ikachange, mind ika kwa sababu anataka kutuacha kwa mataa vile producer ametuacha kwa mataa.